Mko kwenye mtandao wa YouTube na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Neema ya Bwana imenitosha, wema wake umenitosha, ameniokoa Mungu wetu wa ajabu, amenitenda mambo makuu, ndiposa nalihimidi jina lake takatifu. Ukishafanya vile, kama umeshare, Mungu akubariki. Wewe uko kwa watching party, God bless you. Wewe umealika rafiki yako, Mungu akubariki. Uende nami katika kitabu cha Kutoka 14. Nataka kwenda direct kwa neno, maana kuna kile ambacho Bwana anataka tusikie siku ya leo. Mimi huwa nakwambia mara kwa mara, siwezi nikakuja hapa nikwambie ile neno niko nayo leo ni moto moto. Mimi sina neno moto moto. Mungu ndiye ananipakulia mimi. Mimi ni chombo. Siwezi kujua niko na neno moto na mimi nasimama hapa nitumike na malaika. Amen. Kwa hivyo mimi huwa sikosoi mtu, lakini kulingana na neno, kama Mungu ndiye ananitumia kama chombo, chombo ni kuoshwa, kinaoshwa. Chombo kikishaoshwa, basi kinakaa tayari kupakuliwa chakula ama kufanyiwa na mwenye kukiosha vile anafanya. Sasa mimi ni chombo, nikisimama hapa mwenye mimi ni yeye anajua vile anataka na nyinyi. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo huwa namwambia mtu usiseme pastor fulani anahubirigi mzuri. Kuna pastor anahubiringi vizuri. Ni chombo kinatumika. Ni chombo kinatumika. Bwana asifiwe. Twende katika Kutoka 14 kama umefika pale mstari wa kwanza. Nataka tuzame katika neno, najua tutabarikiwa. Ukifika niambie nimefika, na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo Baba wetu Mungu wa Nazareti. Asante kwa wale wote mumeshare. God bless you so much. May the good God bless you. Na moto wa Bwana ukazidi kuwaka ndani yetu. Ukifika niambie umefika. Leo nataka kukuambia ya kwamba mbele yako kuna njia. Tunapoingia mwezi mpya siku ya kesho, nilikuwa nafikiri leo ni siku tarehe 1. Siku ya kesho tunapoingia mwezi mpya, nataka kukuambia ya kwamba kuna njia. Oh, kuna njia mpendwa ambao Bwana ameiandaa. Kuna njia ambao Bwana ameifanya, na nataka uamini ya kwamba mwezi huu nashukuru Mungu, maana ilipoingia tarehe 1 katika mwezi huu tulitabiri mambo na mambo mengi yametendeka. Hey, wapendwa, kuna mambo mengi yametendeka katika Pillar of Heart Worldwide Family. Nikwambie tutatoa jina church, tutaweka family. Kuna mambo Bwana ametenda katika Pillar of Heart Worldwide Family. Amen. Mambo mengi yameyatenda, mengine mtayajua. Oh, ametenda. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuimbia, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuimbia, ametenda mema. Sasa mwezi huu nataka nikutabirie kabla ya kesho, ndiposa tunapofika tarehe 1 utaenda kama umeingia kwa mwezi ambao umetabiriwa na kwa njia ambazo Bwana anaanza kusifungua. Maandiko inasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi kati ya Migdoli na bahari kubali Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari, naye Farao atasema katika habari ya wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi ili jangwa iwazuie wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwe kinyume cha hao watu, na wakasema, ni jambo hili ulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye, tena akawatoa magari 600 yaliyoshaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari yao yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao. Farao, farasi zote, magari yote, Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapanda hali wamepanga pale Karibu na bahari, karibu na Pirohi, kukubali Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kutoka katika nchi ya Misri? Mstari wa 12 utie kikomo, tunarudi. Nakwambia vizuri sana wapendwa, kuna njia ambayo Bwana ameiandaa. Kuna mtu ambaye hapa nanenea siku ya leo, umefanya kazi na contract yako inakaribia kuisha, na matajiri wako wameanza kuwa vichwa ngumu, wameanza kuficha pasipoti yako, wameanza kusema hawatalipa ndege, wameanza kuleta shida, wameanza kuleta makelele. Ndiposa unajua kuna kashetani, na hawa watu sana sana wa kutoka Middle East wako na kapepo, maana walikuwa wamoja na hawa wa Farao, wako na kapepo. Na wale watu mko Middle East, mtege masikio, hawa watu wako na kapepo fulani, ambako kapepo haka ndiyo kaliokuwa na Farao. Pia hao ni mafarao. Na kama nanena uongo uniambie. Wakati ambapo umekaribia kutoka kazini, contract imeisha, wanaanza kukukata mshahara, miezi 3 hawakulipi, sababu wakati wako wa kwenda umefika. Wacha nikuambie, wakati wako wa kufika, wa kwenda kurudi Kenya, ukifika umefika. Hakuna mtu atakaye kuzuia, hakuna kizuizi hata kimoja kitakapo kuzuia kurudi Kenya. Sema amen. Hata kana kwamba kuna korona, tega masikio nikuambie, Mungu wa mbinguni hajui korona, hajui kama ndege haziendi. Jambo linajua ni ya kwamba kulikuwa na jambo kubwa kuliko korona, kulikuwa na jambo kubwa kuliko mandege kutotembea. Wakati ambapo wana wa Israeli, maandiko inasema walitoka, na walipotoka wakashika safari, na waliposhika safari, maandiko inaniambia ya kwamba moyo wa Farao ukawa mgumu na akawafuata, sababu ya faida aliyokuwa anapata kutokana na wao watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya ujenzi wa matofali, walikuwa wanafanya kazi ngumu ambayo haikuwa na faida. Siku ya kutoka kwao ilipotimia, Bwana akatumana. Mungu alipotumana, maandiko inasema ya kwamba wakatoka, naye Musa akawaambia ya kwamba na sababu amekwisha toka, nitakuonyesha mahali ambapo watakita kambi kando ya bahari. Na walipokita kambi, mfalme Farao moyo wake ukawa mgumu, na majeshi wake wakamwelezea kwamba kwa nini umewakubalisha watu hawa wakatembea na kuenenda nasi? Basi kazi ambayo walikuwa wanaifanya ni nani atakayeifanya? Mungu anajua nani anarudi kwenye hilo pengo, lakini mimi sirudi kamwe katika lile pengo. Umechoka sana na kufanya kazi ya nyumba, Bwana anakutoa, na atakapokutoa kuna mwenye atajaza hilo pengo. Kuna watu ambao wanakupenda sana, lakini hawakupendi sababu moyo unawalazimisha kukupenda. Wanakupenda sababu ya faida ambazo huwa wanapata kutoka kwako. Hey! Si mtu aseme amen. Kuna watu ambao mpendwa, walikushika wakakutoa Kenya, wakakupeleka Ulaya, walipokupeleka walikupeleka kwa nyumba yao uwafanyie kazi ili kwamba wao watembee wakatafute chakula. Ndio walifanya vizuri, lakini mbona unataka kuishi milele umefunga mtu katika gereza? Mbona unataka kumfunga milele ili hali ya kwamba hawezi akatoka kwenda kutafuta mkate wala riziki, na akitoka unawekelea maneno machafu juu yako. Wacha nikwambie, kuna mlango Bwana atafungua, kuna njia Bwana atafungua, kuna kitu Bwana anakitenda, hey, na utashangaa.
Jehova no arĩtema njĩra ya rime. Wacha nikwambie, hata kama ulisaidia mtu, tiga gũtua atĩ tarĩ we Ngai, tarĩ muoyo wamũheire. Ti sababu ulimuonyesha mtu kwenda Dubai, unataka kila siku apige magoti, unataka kila siku umsurutishe, unataka kila siku akutii. Wacha hiyo maneno. Wewe saidia mtu na uenende zako. Kuna baraka ya kila wakati, kuna baraka ya muda wake, kuna kile ambacho Jehova anakiandaa palipo asubuhi, palipo jioni. Wacha mambo ulio nayo, wacha kuwa na moyo wa Farao. Chunga simalizwe katika bahari. Rika yanda babu. Nanena kuhusu njia, nanena kuhusu njia ambayo Bwana anaifanya, ambayo Jehova ameiandaa. Hebu sikia nikwambie mpendwa, siku ya leo. Maandiko inasema walipokaribia wana wa Israeli wakaangalia nyuma, badala ya kuona Bwana, badala ya kuona uwezo wa Mungu, badala ya kuona mtumishi anayetumiwa na Bwana, maandiko inasema wakaona wana wa Israeli na wakaogopa. Yale mambo ambayo yanakustua siku ya leo, nataka nikuambie ya kwamba suluhisho liko, wacha kutetemeka. Ti tondu nĩ wandeithirie hĩndĩ ndarĩ thĩna-inĩ, ũkĩndĩhĩra nyũmba 2,000, wenda ndinde ngĩturia maru. Who are you? Nĩ Ngai wakũhũthĩrĩte na nĩ Ngai wakũhete ngiri icio igĩrĩ ũndĩhĩre nyũmba. Mtu alikupeleka Ulaya, anataka kila wakati umfanyie kazi ya nyumba, kila wakati umfulie napi. Kwani wewe huwezi furahia wakati ambapo mwingine anakuwa baraka? Wakati unakuwa baraka kwa mwingine hauwezi ukafurahia. Hebu salimia jirani yako high five, mwambie hey, kuna njia, kuna njia. Wewe mwanaume ulio hapa unataka kutumia wanawake kila wakati, unataka kila siku ulale na wanawake na ndiposa uwapatie makaratasi ya kuishi ng'ambo. Wewe utachomeka. Wacha kupagani. Uko na uwezo wa kusaidia watu katika ofisi, lakini ni lazima uangalie amevaa suruali ya rangi gani. Wewe uko na shida ya kichwa. Hiyo ni roho ya Farao. Hautosheki na kazi uliofanyiwa. Mbona hakutosheka na maturufali yaliyotengenezwa na yeye alikuwa analipa watu na malenge? Kuna watu hawatosheki. Hata uende kwake ulee mtoto kutoka akiwa class 1 mpaka afike class 8, wakati wa kutoka huko bado analalamika, anataka azae wengine watatu ulee. Kwani wewe wako utalea siku gani? Hiyo ni upagani. Hey, rika yanda babosheki. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wana mioyo ya Farao, hao ndio na wanenea. Eti sababu ulimuonyesha mtu kazi. Na msikize nyinyi ambao mnakuanga na tu ofisi, mnapeleka wasichana Saudi Arabia, mnawapeleka Qatar, mnawapeleka Jordan, mnawapeleka wapi, mnakula mishahara yao kila mwisho wa mwezi. Wacha nikuambie, kula mara moja na ya kutosha. Toro riaga mbia ciene we igakugira irima. Watoto wetu wanapitana na kifo. Ati wewe ni agent, unataka kila mwisho wa mwezi ukule 5,000 na sio fungu la kumi. Wewe sio pastor wala askofu wala reverend wala apostle. Nataka kila siku endelee timbo iendelee kuguza mlango sababu ya vile umekula. Wacha nikwambie leo tunasemezana ukweli. Wacha moyo wa Farao. Watu walio na mioyo ya Farao, those people who are called agent, mjichunge sana. Mnadanganya sana kwa matelevision, mnalipwa mamilioni ya pesa, mpatiwe platform kwa station TV, mwende mtangaze vile mnapeleka watu vizuri, vile wanalipwa. Wasichana wetu wanakufa, wanakufa wakiwalilia, hamchukui simu, hamwezi mkasaidia. Lakini wakati ambapo mlikuwa mnakula pesa, mlikuwa na ulimi mzuri, ulidanganya mtu, unampeleka kazi fulani, kumbe alipofika akapata ile kazi aliyokuwa Sio hiyo alipelekwa. Wacha nikwambie, utafanywa vile Farao alivyofanya. Kijiko kiitwe kijiko. Msichana akitoka hapa alijua mshahara wake ni 50,000. Unaenda unampa shilingi 25,000, unakula 25. Wewe hauna adabu, unafaa ukufe uzikwe. Na muwatagi muwalete hapa niwaambie ukweli. Ile mambo mnayoyafanya, kama vile ambavyo bahari Shamu ilivyofunguka wakaisha katikati, wakamalizwa katikati, hivyo ndivyo mtakavyomalizwa na pesa zote mnazotafuta kwa njia za utapeli. Mtazikwa, mtawekwa kwa makaburi, wala hamtazionja, wala watoto wenu hawatazionja. Ni vibaya kula wakati mwingine anapoteseka. Ni tuwachangie tu kwenye mitandao, fulani amekufa, tumchangie, ili hali ulikula pesa zake. Balozi mpagani. Wakati wenu umeisha. Leo niko na neno linasema ya kwamba wakati wenu umeisha, maana kuna njia mahali ambapo mlidhani hakuna njia. Kuna ukuta Mungu anaweka katikati yenu na wanadada wetu, katikati yenu na wazee wetu, hamtawatumia tena. Bwana mwenye kufungua mbingu, Bwana mwenye kufanya njia, kuna njia anaifanya, kuna mahali ambapo anapita. Matatizo na mashida waliopita hawataipita tena, maana kuna Bwana anainua watu walio wake. Maandiko inasema mstari wa 12, neno hilo silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali tukawatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13, Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Nataka kutangaza hivi, wale maagent mlipowaona hamtawaona tena. Matapeli mlio Marekani, matapeli mlio Ujerumani, matapeli mlio Saudi Arabia, matapeli mliko kila mahali duniani. Unaitisha mtu nusu milioni, kwani anatengeneza pesa? Itawafuata wapendwa, itawafuata, itawafuata. There is a way. Kuna jambo Bwana analifanya, kuna mtu Mungu anakusimamishia. Na siku ya leo, matatizo na mashida yaliyokupata, nataka nitangaze siku ya leo ya kwamba kuna njia ambayo Bwana anaiandaa. Wale waliotucheka mno wakati tulikuwa na matatizo, leo wanainama mbele zetu. Kwa nini? Maana kuna Bwana ambaye anafanya mambo kubadilika kwa wakati wake. Na usimdharau mtu anaporarukiwa barabarani, maana kesho yake ni ya maana kuliko leo. Maandiko inasema Musa akawaambia tulieni. Hata mimi nawaambia tulieni. Kile ambacho umeteseka ukitafuta, tulia. Bwana anajua njia ya kukupa kila kitu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wakaambiwa tulieni. Wakati ambapo waliambiwa tulieni na muache manuguniko na uache kuuliza maswali mingi, hapo ndipo njia ilipoanza kupatikana. Siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja. Mpendwa, wacha manuguniko. Ndio umeteswa, lakini wakati wako wa kuteswa umefika mwisho. Wana wa Israeli waliteswa, walibeba maturufali, walifanya kazi mbaya, walikula malenge, lakini ile ile midomo iliyokula malenge, ile ile midomo ndiyo iliyokula mana, ile ile midomo ndiyo iliyokuwa asali, ile ile midomo ndiyo iliyokuwa inakula vitu ambazo Bwana ameachilia kutoka mbinguni. Nataka kusema namna gani? Umekula malenge sana katika Misri, umeteswa sana kukosa chakula, umefungiwa, umenyang'anywa mali yako, umeteseka mpendwa, umefinywa mdomo uliokula malenge, Bwana anauandaa kukula chakula kizuri. In the mighty name of Jesus. Kinachonifurahisha ni ya kwamba Mungu alimake sure ya kwamba wamelala kabla ya kuvuka bahari, na walipolala mahali pale, maandiko inasema maadui wao wakiwa hapa, wana wa Israeli wakiwa hapa na maadui wakiwa hapa, Bwana aliweka ukuta wa giza. Hey, maneno mengine wapendwa, inahitaji ufahamu mkubwa ndiposa uwaelewe. Naona tuko na Reverend Michael Kahoro, namuona kwenye mtandao na tuko naye hapa live live. Nitamleta ndiposa akatumalizie na maombi. Today we are blessed. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba, hebu sikiza tuendelee kuzama katika neno. Maandiko inasema hivi. Hebu sikia hapa, kuna mstari unanifurahisha sana. 13b. Simameni tu. Yaani wewe tu inakupaswa kusimama na kungoja Bwana. Mbona unafadhaika? Usisimame na kungoja mwanaume akusaidie. Usisimame na kungoja sponsor. Usisimame na kungoja kuolewa na nyanya mzee. Simama na uangalie tu. Wakati ukisimama unaendelea kufanya kitu inaitwa kuintercede. Unaendelea kunena na Bwana kimoyomoyo. Unaendelea kunena na Mungu kimoyomoyo, wapendwa. Hey, unasema yu rikayanda baba sheke. Mbingu linafunguka, mbingu linatawala. Uwepo wa Mungu unatawala. Wewe simama mpendwa, unatafuta visa, simama. Unatafuta mume, simama. Unatafuta mke, simama. Unatafuta kazi, simama. Unatafuta makaratasi ya kuishi Marekani, simama. Unataka jumba, simama. Unataka gari, simama. Unataka malango yafunguke, simama. Oh, mpendwa, unataka kukuja nyumbani na umekosa namna, na tabiri siku ya leo ya kwamba simama na ungoje, maana kuna njia. There is a way. Hallelujah. Kuna Bwana ambaye anazifanya njia mahali ambapo hakuna njia. Juzi nikakuhubiria tu nikakwambia ya kwamba maandiko inasema kuna njia moja katikati ya msitu ambayo mpaka wanyama wenye kupita ndani ya msitu wala ndege aonaye kwa umbali hawezi akaiona. Kuna njia moja ambaye Bwana anaitumia. Kuna dada moja aliniambia, "Pastor, nimeshikwa bila makaratasi na nimewekwa kwenye gereza na ninasubiri siku ya Jumatatu niweze kuripotiwa nchini Kenya, maana imesemekana nimeishi Marekani pasipo na makaratasi ya kuishi." Akiwa gerezani, maana kule ni kuzuri, wanaruhusiwa kuwa na simu mahali pale. Akiwa gerezani, tulipoongea na mtandao wa Messenger, nikamwambia nataka uamini ya kwamba wakati ambapo kulikuwa usiku wa manane, oh, Paulo mpendwa alipowekwa kwenye gereza, wapendwa, alipofungiwa, walililia Bwana, na maandiko inasema katika kulia milango ya gereza ikafunguka. Siku ya leo nimeamka na ushuhuda ya kwamba badala ya dada kuamka na kupelekwa kwenye uwanja wa ndege, aliamka, maana alishikwa na magonjwa akiwa mahali pale ndani, akaanza kutapika. Waliamka wakampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, wakamwambia ya kwamba unaishi wapi? Akawaambia ninaishi Pennsylvania. Wakampeleka kwa nyumba, na siku ya leo nataka nikutangazie, wakaanza process ya kumpa makaratasi ya kuishi pale. Kuna Mungu ambaye tunamwabudu siku ya leo. Mchungaji Sir James, God bless you my brother, I've seen you. Mchungaji rafiki yangu Sir James, I salute you my brother. Hallelujah. Ninapouona mtumishi Sir James nafurahia sana, najua ya kwamba ni product ya Pillar of Heart Family. Yeye amezaliwa na madhabahu hii pamoja na kanisa lake la Sir James Ministry. Wao wamezaliwa na kanisa hili la Pillar of Heart Worldwide Church. We love you, Pastor. Tunakupenda sana katika jina la Yesu Kristo. There is God in heaven. There is God in heaven. Teresia Wanjaho mami, ukiwa kule Seattle Marekani, kuna Mungu mbinguni. Maandiko inasema wewe simama tu na utulie. Pale B13 ndio inasema simama tu na utulie. Hey, Mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Oh, haleluya! Kuna wokovu ambao Bwana anaufanya leo. Kuna mlango ambao unafunguka leo. Kuna njia ambayo Bwana anaifanya leo. Kuna uponyaji unashuka leo. Kuna mapepo yanatoroka leo. Kuna funguo za nyumba zinaachiliwa kutoka mahali ambapo zimeshikwa kwa miaka na zinaachiliwa leo. There is God in heaven. Wewe umenyang'anywa mali yako, unalipwa, unapewa, unakakabidhiwa, maana kuna Bwana anayeamurisha wapagani mpaka wakiwa wamelala. Kunaye anawaamurisha wapagani, wanyang'anyi, wezi wakiwa wamelala, Bwana anawaamurisha. Nakwambia, nilipookoka nilikuwa na redio moja nimeuziwa, na nilijua vizuri mahali imeibiwa, na nakwambia niliekelea kwa bega, nikapita nayo kijiji cha kwetu, nikapita nimewekelea kwa bega, nikapeleka mpaka mahali ambapo ilikuwa imeibiwa direct. Na sababu wezi wa kijiji walikuwa wanajulikana, nikawaambia mimi niliokoka jana na redio hii niliuziwa na mtu fulani, na nilijua ni ya kuiba na nilijua imeibiwa kwa fulani, nikarudisha. Maana ni lazima ningerudisha mali yote ya kuiba ndiposa niweze kumtukuza Bwana. Hapo ndipo mambo inapozama. There is God in heaven. Our chairman Simon Keshoe kuwa kule Seattle, Marekani. Kuna Bwana, kuna Mungu tunayemtumikia mbinguni. Hebu sikia maandiko inasema, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena hata milele. Hata sisi tunasema hivyo, wale wapagani wanaotusumbua katika nchi hii, wale wapagani wamesumbua familia yako, wamesumbua wazazi wako, wamesumbua ndugu yako na pombe na ukahaba na mambo yasiyofaa. Mambo hayo hamtawahi yaona tena. Kuna Bwana tunayemtumikia, na leo nataka uamini. Nataka uamini ya kwamba vile ambavyo neno linasema itatimia. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema hivi, mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, ninyi mtanyamaza kimya. Wakati mwingine ni vizuri kutulia, Bwana akupiganie. Sio ya kwamba kunyamaza hauna mdomo, sio kwamba kunyamaza huwezi ukatupa ngumi, ndio kwamba kunyamaza huwezi ukajitetea, lakini ukweli ni kwamba arĩa mekiragĩra nĩ mahũranagĩrwo nĩ Ngai. Tiga ũkorwo wĩ tũtumia tũrĩa wakaimbĩki twĩ mũcene mũũru, yaani kelele ambayo haina ladha. Wewe nyamaza, Bwana akupiganie. Musa akawaambia, point number 1, ushike vizuri. Point ya kwanza, Mwarabu anapokutukana usimtukane. Na sijui ni siku gani tulikuwa tunanena maneno haya. Mamake John, Nevin Kibbs, Mwarabu anapokupigia kelele ndukamwite ngoma na Gikuyu ati tondu ndaraigua Gikuyu, ndukamwite ũguo, tondu njũĩ nĩ kũrĩ andũ a kũhiũkĩrwo haha. Joy Mwacu Waithera, Rea Kithinji, Mary Mwende, wakiwatukana musiwajibu. Ann Joseph musiwajibu. Jackie Magaga musiwajibu. Hey! Ann Ngethe usiwajibu. Zaweria Mary James, wanapowatukana waendelee kutukana, wewe nyamaza kimya. Wakati anapokutusi unamwambia Bwana wa mbinguni, nililetwa na kazi hapa, nililetwa na kibarua, nililetwa na kufanya hivi, sitatukanana wala sitaongea mabaya wala hakuna jambo nitalisema. Wacha Bwana akupiganie. Anasema ya kwamba wewe vile mtakavyofanya ni kunyamaza, mtanyamaza, na baada ya kunyamaza mtaona vile ambavyo Bwana atakavyo tena. Ina maana gani? Wangeendelea na manunguniko. Betty Ann, God bless you. Hiyo ni mwanayudhu wa kule kwetu kanisani Victory. God bless you Ann, we love you so much. Washa nikwambie, wakati ambapo Mwarabu anakutukana na wewe unamwambia bunda ĩno utidoke ng'ambĩra haha bunda ĩno gwitũ tikũraga ndoragĩte mũndũ, Mungu hawezi akakutetea. Mungu atasubiri hiyo bunda ikutetee. Ũngĩũka mwĩta atĩ mbũri ya mũgoma, Ngai ndangĩkwarĩrĩria. Mungu hawezi akakutetea. Lakini mpendwa, haleluya, wapendwa, lakini wakati ambapo unanyamaza kimya, Unajua, huwa namwambia Pastor Charles mara kwa mara, kama kuna kitu mimi Mungu alinipa ni kunyamaza. Mimi ni wale watu wananyamaza. Si nanyamaza kwa sababu mimi ni mpuzi, sinyamazi sababu mimi ni mjinga, sinyamazi sababu sijui kujibu mtu. Nanyamaza sababu kuna wokovu na wema wa Bwana na neema yake imenitosha. Nami najua kitu kimoja, wakati tu ambapo ninanyamaza hivi kimya, oh, mbingu linapigana, oh, mbingu linanena. Hapo ndio tunashindwa. Unasikia vile Biblia imekwambia point number 1. Mbeleni walikuwa wananungunika. Musa akasimama akawaambia kunungunika haitasaidia, matusi haitasaidia, vita haitasaidia, kelele haitasaidia. Oh, kile kitu ambacho unastahili kufanya, wakaambiwa mnyamaze kimya na muangalie, muone vile ambavyo Bwana amekusudia kufanya. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema hivi. Bwana, waambie wana wa Israeli 14, Bwana atawapigania ninyi mtanyamaza kimya. 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kugawanya, nao Waisraeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. 17, naam, tazama nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake, kwa wapanda farasi wake, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. 19, kisha malaika wa Mungu aliyetutangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Ushike vizuri nikwambie kitu. Wakati wowote ambapo Bwana ana make sure amekutengenezea njia mbele, kile kingine huwa anafanya ni kurudi nyuma yako kukuzuia na maovu ambayo yote yanaweza kukufuata. Ũru ũrĩa ũngĩkuma na thutha, Ngai nĩ amĩkaga sure nĩ atiga security. Aka make sure mbele njia iko sawa. Malaika na wingu ambalo lilikuwa linaongoza wana wa Israeli tangia watoke Misri, hapo hapo ndipo mara ya kwanza malaika na wingu zilirudi nyuma. Wacha nikwambie zilirudi nyuma kwa nini? Ndipo hapa kuwe na security, enough security ya kwamba wale wa Misri wapagani hawawezi wakakaribiana na wana wa Israeli, na ukuta ni mmoja. Na imagine ni hivi, ukuta ni hivi, wana wa Israeli wako hapa, matatizo iko hapa. Hebu angalia, wewe uko hapa, kansa inakufuata na nyuma. Oh my God, haitawahi kuguza, maana katikati yako na kansa kuna ukuta na malaika. Hawaangalii mbele, hapana. Wana wa Israeli wameangalia mbele, malaika ameangalia nyuma. Hivyo wakati ambapo magonjwa yanakuja, malaika ndiye anayesukuma magonjwa na nyuma. Oh, you are not getting this one. Nasema namna hii, wakati matatizo yote yanajaribu kukufuata na nyuma, maana mbele kuko sawa, shetani amejaribu kupitia pande ya nyuma bila kufahamu, bila kujua ya kwamba mpaka nyuma hauwezi ukaguzwa. Wacha ndege ipite. Wewe unafikiri ni hatari ngapi? Unafikiri ni hatari ngapi? Jina la Bwana litukuzwe. Unafikiri ni mara ngapi umejaribu kuwatakiwa kutoka na nyuma, lakini kuna malaika. Mungu akasimamisha malaika nyuma ya wana wa Misri, wa Israeli, akaweka ukuta, kukawa na giza na pande moja kukawa na mwanga. Natangaza hivi, katika maadui wako wataona giza kukiwa mchana, na mbele yako utaona nuru na mwanga. Bwana ana uwezo wa kufanya kila jambo. Bwana ana uwezo wa kutenda kila shughuli. Ngai ena ũhoti wa gwĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ ga ũtheri.
Cigayane maita maya. Nduthikĩrĩrie ũigue kana nĩ ndĩrauga ũguo. Sikia usikie. Bwana, hebu sikia. Nawe, haya, tumetoka hapo mstari wa ngapi? Nami tazama nitaifanya mioyo. Haya, tapo tumesoma, tukasoma. Twende 18. Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipata utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo la wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Oh, ikafika katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Hebu sikia, napo palikuwa na ile wingu, ile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia hawa usiku kusha. Hey! Omena jaija rimayanda babosheki. Imagine wingu likakuja likatoa mwanga usiku, likamulika mbele ya wana wa Israeli, nao nyuma ya Wamisri kukawa na giza, na hawakukaribiana usiku mzima. Natangaza hivi, wakati Bwana atakapoifanya njia mbele yako, waliokutesa katika mlango wa kwanza hawatakutesa katika mlango wa pili. Mungu hatakubali. Haleluya. Na hapa ndipo walianza wimbo. Isiraeli makinya iria-inĩ itune, nĩmeoneire magegania ma Mwathani, tondũ thũ ciao iria ciamaimire thutha, Ngai onire nĩ wega manine na mai. Na niĩ nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota. Ĩĩ ningĩ makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia, na rĩtwa rĩake nĩrĩo etagwo Miriamu, nĩwe woire ndarama akĩinĩra Ngai. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Imagine wewe ambaye umekuwa unaishi maisha ya giza, mbele yako natangaza kuna njia. Usisumbuliwe na watu tena. Kutoka siku aterere tareke ndimurie kiuria. Mimi nataka mtu ambaye ako na spirit of a lion. Spirit of a lion. Katika msitu, katika jangwa, kuna wanyama wa aina mingi sana. Chairman, kuna wanyama wa aina mingi. Kuna twiga ambaye ni mrefu sana, kuna ndovu ambaye ni mrefu sana, lakini kuna mnyama mmoja ambaye ni hatari kwa wote, anaitwa simba. Simba alichagua kitu kimoja, ya kwamba katika maisha yake hatawahi kula nyasi. Simba alichagua, in my entire life, na tumesikizana simba wenzetu, hatutawahi kukula nyasi. Tukikula sungura wakiisha, tunaenda kwa ndovu. Simba wanakula mpaka ndovu hata akiwa mnono. Nĩkĩ gĩtũmaga ũrĩ waigua Ngai wa matu-inĩ akiuga atĩ niĩ Ngai wa twiga, atĩ Ngai wa mũhĩrĩga wa twiga? Ũrĩ waigua agĩtwo Ngai mũhĩrĩga wa njogu? Atĩ Ngai ũcio nĩ mũhĩrĩga wa hiti. Ngai acagũrire rĩtwa o rĩmwe tu, nĩwe mũrũthi wa Juda, nĩwe mũrũthi wa Juda. Ona chita, hata chita ikiwa chui, ikiwa na mbio gani, hakuchagua kuitwa Mungu, the God of tribe of cheetah. Alichagua the Lion of Judah, the Lion of Judah. Oh, haleluya! Na ndiposa Danieli alipowekwa kwenye tundu la simba, simba walielewa ya kwamba ambaye amewekwa kwenye shimo, sisi ni wa ufalme mmoja. Kuna mtu anasikia hiyo? Wakati Danieli alipowekwa kwenye tundu la simba, simba wakajua ya kwamba hey, hatuwezi tukakula mmoja wetu.
Mũrũthi wa Juda. Haleluya. Unasikia tunaimba wimbo tunasema Simba wa Yuda anaguruma simba. Hatuwezi tukasema twiga, ate twiga, ate Mungu wetu ni mwathani agocwo kanitha, ndihokete Ngai ũcio mũnene wa twiga. Ha. Ndihokete Ngai ũcio mũnene wa njogu. Haleluya, Ngai akumio. Hata haingii. Praise the name of the Lord. Hata haileti bidii. Wewe ukuwe na that spirit ya kwamba wakati wa njaa unakula wale wanyama wengine pasipo kuogopa, maana wakiisha hawa kuna wengine hapa. Yaani njia hii inapofunga kuna njia jingine, na simba hawezi akakula mwenzake. Hakuna simba anaweza kukula simba mwenzake. Ngai munene wa njogu ciothe tumwambararie mwena ũyũ Ngai akumio, ũyũ ũngĩ arogocwo, ũyũ ũngĩ aroinĩrwo. Ĩ mũrĩega, ĩ Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ndĩrenda twambararie moko maitũ tũgoce Ngai witũ, ĩ Ngai ithe wa hiti, hiti wa mũtĩrĩ. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Today is the day that the Lord has made. Kuna njia. Wale ambao wamefungwa na mapepo ya kwamba malango ya kwenu hakuwezi kukaingia magari, Bwana anaweka ukuta katikati ya maneno yaliyowekwa na baraka ambazo Bwana ameziweka mbele yako. There is God in heaven. There is God in heaven. Wewe ambaye unatamani kuolewa, unatamani kuoa, wacha kujisumbua kimoyo. Kuna njia ambayo Bwana anaifanya. Kuna mlango ambao Bwana anaufungua. Praise the name of the Lord. There is a way. Maandiko inasema ya kwamba akaweka giza upande moja na upande moja akaweka nuru. Natangaza hivi katika jina la Yesu Kristo, mbele yako mahali ambapo kulikuwa na giza, leo Bwana anafanya kukawa nuru. Nao wale wao ambao walikuwa wanaona ya kwamba ni kama kwamba wao ndio wako na nuru, Bwana anageuza nuru na giza. There is God in heaven. Ngai wa Danieli nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambarari. Ĩniĩ Ngai wa Danieli nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Sarah Evans, wetheka tu ti Ngai wa twiga. Ĩ gũtingĩthiĩ ũguo. Ĩ atĩ Ngai agetagwo ti Ngai wa mbata kĩengei ciothe. Maũndũ ta mau matingĩhoteka. Ngai witũ nĩ mũrũthi wa Juda. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni simba wa Yuda. Maandiko inasema kisha malaika wa, maandiko inasema mstari wa ngapi? 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakawanyika. Waisraeli wakaenda ndani katika bahari, katika nchi kavu. Oh, hapa sasa ndio walipiga maselfie wana wa Israeli manze. Unajua bado kulikuwa na Tuslay Queen, kulikuwa na Tuslay, kulikuwa na Tudem, akina Sally Evans, kulikuwa na akina Kenyan Girl, kulikuwa na akina Ann Joseph, walikuwa pale manze wakiongea mashengsheng. Kulikuwa na Akothee wa nyakati hizo. Kulikuwa na Mamito wa nyakati hizo. Sasa wakipita pita wanaangalia ukuta. Matendo ya Mungu ni matendo ya ajabu. Wakipita wanapata ukuta ya maji. Tusichana tunafanya nywele namna hiyo. Kama mudhogo wa Githogoro, nafanya nywele namna hiyo. Selfie na ukuta wa maji. Nikukladi. Rikayanda babu. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu cheki, alikuwa anafanya hivi kwa ukuta ule wa maji. Na hivi. Na hivi. Wakapiga maselfie. Maselfie ya nyakati zile.
Ili hali maadui wako pale pia, wao wanatamani kuingia wapige maselfi, lakini hawajui kuisha kwao kubarabarani. Wakapiga maselfi na maji, kisha mtu anaandika kwenye status ya Facebook, eh? Maji wall mode. Hai! Ati ni maji imekuwa mkuta, ati maji imekuwa mkuta, anaandika maji wall mode. Ayayayaya, roka yanda babu. Can somebody say amen? Yale mambo ambayo hayawezi kutendwa na mwanadamu, Bwana wetu wa mbinguni anaweza kuyatenda. Tusichana tukapiga selfie, tuslay queen tukaslay, tungine tunakondoa macho, tungine tunakaa kama mamito hivi, tumkonde kama mamito, wengine kama Vera Sidika, kila mtu anapigwa na stailu yake. Oh my God, sababu kumetendeka jambo ambalo mawazo yao hayakuwahi dhani ya kwamba itatendeka. Wakakanyanga nchi kavu, wengine wakabeba mawe, wengine wakabeba mchanga, ili Bwana akadhihirisha ya kwamba kuna njia mahali ambapo hakuna njia. Na sasa Chepkirui Koech, Chepkirui Koech, sababu na kuona kama Bwana alifanya njia, kwa nini mimi nisiingie ndege? Nilikwambia tu nitakaposhuka Amerika ngamba kwigaragaria kũu kĩharo, ndaumĩra harĩa ngaumĩra ndege njĩrwo ũrĩa nĩguo gũkũ nĩ Amerika, ngamba gwĩka mbaki ithatũ kĩharo, mbaki ithatũ ũguo ta mũchinku ũguo, mwĩbĩra ũguo ta mũchinku ũguo. Atiriri, angĩkorwo acio nĩ mehũragĩra selfie rĩ, ĩĩ makehũrĩra selfie thingo-inĩ cia maĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria mũndũ wa Ngai kũu ũrĩ ũkinyũkia wĩna hinya, kũu ũrĩ ũkinyũkia wĩna kĩo, kũu ũrĩ ũthiĩ ũgĩting'ũragia ũkiugaga Ngai wa Isiraeli nĩ wambararĩtio, nĩ ũtũgĩrĩtio, nĩ ũnenehetio nĩ mawĩko maku. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arathondekera njĩra, na Ngai athondeka njĩra ndũgetĩkĩre gũkira. Sikubali kunyamaza, sikubali kunyamaza. Rikayanda babosheke, usikubali kunyamaza. There is God in heaven. Rikayanda babu, kuna Bwana mbinguni anayefanya njia. Maandiko inasema wakamaliza. Na imagine Mungu ni mwaminifu, hawakuenda mbio wala kuharakishwa. Walienda mwendo wa aste aste. Ikana urona nginya tuthuri tugicirĩ, eh? Urona tuthuri tugicirĩ nginya Musa ũguo. Ona niĩ ndĩ Musa akĩrĩ ũgũcirĩ ndĩ na mũtĩ. Hai, nyambararĩtie hakagĩa njĩra. Mũndũ wa Ngai, no nginya media imenye ũhoro ũcio. Ĩĩ. We. Atiriri, Musa agĩcenjirie nginya mũkinyĩre ũguo mena Harũni ũguo. Musa ĩ, Musa ĩ, mona maũndũ ĩ, nĩguo Musa ĩ, nĩguo ĩ, athuri thai, ĩ, athuri thai. Nĩnjũĩ Musa nĩmeranaga na Harũni, athuri thai, ĩ, athuri thai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wakaenda. Kumbuka malaika bado yuko nyuma yao, na maji hayangerudi kama malaika yuko nyuma yao, kama wingu liko nyuma. Wakatembea. Walipofika mwisho, maandiko inasema ya kwamba Farao na jeshi lake wakadhani ni wakati wao. Ole wenyu maadui wetu, ole wenyu mnaotutakia mabaya. Siku yenu inaja kama mlipuko. Siku yenu inaja kama mlipuko, wapendwa. Inashuka kama mlipuko, nasema hivi. Narudia tena, siku yenu inaja kama mlipuko. Wewe ambao umekuwa ukiteswa na mambo yasiyofaa, mambo ya kipaga ni mambo ya upuzi. Hebu sikia nikimalizia, niposa nikaribishe wachungaji nilio nao mahali hapo wakawasalimie. Maandiko inasema nikimalizia, sikia. Maandiko inasema 22, wana wa Israeli wakaenda ndani ya katikati ya bahari, katika nchi kavu, nayo maji yaliyokuwa ukuta kwao, mkono wa kuume wa mkono wa kushoto, na wale wa Misri wakafuatia, wakaingia ndani Katikati ya bahari. Farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito wa Misri. Wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana atawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri kati ya bahari, yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu, katikati ya bahari. Hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Waisraeli siku ile mikononi mwa Misri. Wacha nifikishe hapo niseme ya kwamba Bwana anatomboa magari za wale wote ambao wanakimbishana na wewe. Mariugaga nĩ mateng'eranĩtie nawe, wagũraga Probox marenda kũgũra, Ngai agatũrĩkia magũrũ mao, akatũrĩkia magũrũ mao, hakuna siku atakufikia baraka kukaribia. Bwana asifiwe sana. Wacha nikomee hapo, maana hata muda wangu umesonga kusonga. Mchungaji Charles, nataka nikukaribishe ndiposa uniletee Reverend, ni yeye atatumalizia kwa maombi na Bwana atatubariki, atatutenda mambo mema. Tumkaribishe mchungaji Pastor Charles Kinuthia, na Bwana atatubariki. My brother kutoka kule Marekani, George Itotia, God bless you. I have seen you. Wapendwa wa YouTube, karibuni sana, Mungu awabariki. Welcome mchungaji. Amen.
Wapendwa, nawasalimia kwa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba mko salama kama vile ambavyo niko salama ndani ya Bwana. Nashukuru Bwana kwa kunichagua na kuniweka. Niliona siku ya kwanza ya mwezi wa 8 na hata nimeona siku ya mwisho ya mwezi wa 8. Kwa hivyo nataka nimshukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa Mungu pamoja nami. Ukisoma katika kitabu hicho cha Exodus Kutoka 15 mstari wa 3, Musa anapata wimbo mpya katika moyo wake na anamtukuza Bwana. Mstari wa 3 unasema ya kwamba Bwana ni mtu wa vita, ya kwamba Bwana ndilo jina lake. Ninaomba ya kwamba mpendwa, tunapomalizia mwezi huu wa 8, ya kwamba kupitia ujumbe wa siku ya leo, ya kwamba Bwana ataweka ushuhuda ndani yako, ya kwamba kama aliwapigania wa Misri, pia na sisi atatupigania, na tutaingia katika mwezi wa 9 tukiwa na ujasiri ya kwamba tutasema kama Musa ya kwamba Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake, na ninajua kwamba tutabarikiwa pamoja. Ninawapenda wapendwa, na ninaamini ya kwamba tuko pamoja. Nataka leo tumeheshimika kuwa na mmoja wa watumishi wa Bwana anaitwa Reverend Kahoro, ni rafiki yetu pamoja na mtumishi wa Bwana Pastor Kiongo, na ninatumaini ya kwamba tutapata kubarikiwa kwa sababu yeye ni Bwana mwema. Kwa hivyo si tumkaribishe mtumishi wa Bwana tumalizie kwa neno la maombi. Karibu mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Reverend Michael Kahoro. Ninawasalimu nyote ambao mnasikia ibada hii ya mtumishi wa Bwana, ambao mnasikia neno mahali popote mlipo, ninawasalimia sana. Nimekuja kidogo kumsupport ndugu yangu hapa kwa sababu ni rafiki yangu na tunapendana sana, tunafanya kazi na tunaamini Mungu ya kwamba ile kazi ambayo tunaifanya si kazi ya bure, maana mtu yeyote ambaye analisikia hili neno, ana neno la Bwana ndilo linatengeneza maisha, linabadilisha maisha. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye amelisikiza hili neno, tumebarikiwa sana hata kuwa na nyinyi, na nimefurahi sana hata kuona vile mna support brother ndugu yangu hapa.
Na hiyo ni maneno mazuri. Ninahudumu hapa Kirigiti, hapo tu karibu na hapo Kiambu, karibu na hapo karibu na Kiambu, mahali panaitwa Kirigiti. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi katika hii ibada ya leo, na kwa hivyo ninataka niombe ombi la kuwaombea baraka, ndio tukaweza kumaliza ile ibada, na Mungu awabariki sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao wamesikiza neno lako, mfalme mwema. Asanti Bwana kwa sababu ya ile nafasi umewapatia Bwana, wakaweze kusikiza neno hili ili likaweze kubadilisha maisha yao, mfalme wa ajabu. Asanti Bwana kwa sababu ya kila mahali ambapo kila mmoja anatusikiliza, tunamuombea neema kubwa, tunamuombea ushindi, tunamuombea neema, mfalme mwema. Yeyote mfalme mwema ambaye anafanya kazi, yeyote Bwana mahali ambapo wanafanyia ile kazi yao, mfalme mwema, ninawakabidhi mikononi mwako ili Bwana ukaendelee kuwalinda, kuwaongoza, kuwapatia nguvu, kuwaonyesha njia ambayo wataweza kupita ambayo haina magumu, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea neema mpya mahali popote ambapo unafanya ile kazi. Ninaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni atabariki ile kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Ninaomba tofauti ya mwezi huu na mwezi ambao unaingia, mfalme mwema. Ninaomba tofauti mwezi ujao ukawe na tofauti katika maisha ya hawa watu, mfalme mwema. Hawa watu Bwana ambao wameliheshimu neno lako na kuweza kulisikiza, mfalme mwema. Ninaomba ukawaongoze, naomba ukalinde familia zao, naomba ukawalinde mfalme mwema katika jina la Yesu. Asanti Bwana kwa sababu ya kuwapatia kazi ya kufanya, na wale ambao hawana kazi, Mungu ninakuomba ya kwamba Mungu utawaongoza, utawapatia patanisho la kiungu ili Mungu akaweza kupata faida hata ya kusikiza na kufuata haya mahubiri, mfalme mwema. Asanti Bwana, maana wewe ni Mungu mwema. Ukawalinde watu wako, ukawalinde watu wako mfalme mwema, ukawabariki katika jina la Yesu. Na sasa ninaombea mtumishi wako mfalme mwema ambaye anafanya kazi kubwa kuinua neno lako Bwana, kuyainua madhabahu yale katika jina la Yesu. Ninamuombea neema, ninamuombea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naomba mfalme mwema, wakati wowote umuongoze katika njia zako, umlinde mfalme mwema, umsimamishe katika njia zile ambazo ziko na faida kabisa katika maisha yake, mfalme mwema. Asanti kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana na mkawe na wakati mwema.
Amen.
Amen.
Asante. Asante sana, tuweze kumappreciate Reverend wetu.